Kuonyesha kuna utofauti, leo umetokea njia tofauti kabisa. Hesabu zikoje kwenye hii mechi?
Ili swali umekuja nalo kabisa ile.
Swala kiuandamizi.
Eh bwana, tunakwenda kwenye mechi kweli ndugu zanguni. Tunakwenda kwenye mechi muhimu, mechi ambayo sio tu wana Yanga, ni Watanzania wote watakuwa macho siku ya Jumamosi inshallah. Itakuwa ni saa 4 kwa saa za huku, saa 2 kwa saa za Morocco. Nimetoka kuzungumza mahala asubuhi na nitarudia tena. Tunakwenda kwenye mechi muhimu, lakini hatuendi kwenye mechi ngumu. Mechi ngumu Yanga tumeshamaliza dhidi ya Al Ahly. Cheza mechi ngumu ya kwanza Cairo, tumecheza mechi ngumu ya pili Zanzibar. Tunakwenda kwenye mechi muhimu. Kwa nini nasema tumemaliza mechi ngumu? Kwa sababu ya quality ambayo yuko nayo Ahly. Ni quality ya juu, quality namba moja kabisa ambayo kila mmoja wenu ameona ubora aliokuwa nao. Lakini FAR Rabat ni timu ambayo tunaimudu. Ni timu ambayo hatutakiwi kuwa na chembe ya hofu hata kidogo. Hatutakiwi kuwa na wasiwasi hata chembe kucheza na FAR Rabat. Ni timu tunayoimudu na lazima twende pale kwa mentality ambayo imekamilika. Very strong mentality kwamba tunakwenda hapa kupata matokeo. Na wachezaji wetu wanatakiwa kwenda kupambana kwa jasho lao lote kupata hayo matokeo. Matokeo ya ule mchezo, miujiza yake yoyote yale yana maana kwenye kundi. Kitokea tumemshona yule bwana pale kwake asilimia zaidi ya 90, bila kujalisha matokeo ya mechi ya JS Kabylie na Ahly itakuwaje, tutakuwa tumesogea karibu kwenye robo finali. Tukipata sare tumesogea kwa asilimia zingine kadhaa, lakini tukishonwa kwa maana ya goli kuanzia 2, sasa hapo ndipo tunakuja kuungana wenzetu niagieni zitakuwa ziko nyingi sana. Mwenyezi Mungu atuepushe kwanza na huo mtihani, lakini twende tukiwa very strong, tuamini kwamba inawezekana na tushafanya mabalaa sana tukiwa tunaamini hivyo. Uzuri ni kwamba ni sisi na wao, yaani hakuna atakayeongezeka, hamna shabiki, hakuna mpambe, ni sisi na wao kwenye pitch pale. Sasa tuna quality, tuna players wenye uzoefu. Hayo makelele yakitoka tukibakia wenyewe, mimi naamini kabisa kwa asilimia 100 tunakwenda kupata matokeo mazuri inshallah.
Kwenye ile mechi yao dhidi ya Ahly, ngenga zilikuwa nyingi sana kwa upande wa mashabiki, masuala ya vyupa na nini. Kutokuwepo kwa hawa mashabiki wa 100% kwenye management, naamini itakuwa ni rahisi kwenu nyinyi.
Kwanza unajua ni Tanzania tu bado hatujaelewa maana ya nguvu ya mchezaji wa 12. Ni terminology ipo, lakini hatujawahi kujua, yani kuifeel kwamba mchezaji wa 12 inafananaje.
thamani yake
Siku nenda kaskazini mwa Afrika, timu yao inataka matokeo. Sisi tunakwenda mashabiki hamna kwenye pitch, lakini nje ya uwanja tutaona, tutafeel joto. Watakuonyesha kwamba tunataka matokeo. Na wale hawakupigi. Wanachokifanya wao wanacheza na saikolojia ya mchezaji.